Daniel.
Alikuwa ni mwana ATAPE,
He was an ATAPE member
mwana ATAPE asiyekuwa wa kawaida.
who was quite extraordinary.
Alikataa mediocrity.
He refused uvuguvugu.
Aliamua kufanya kilicho bora.
He decided to do the best.
Alipalilia tabia ya maombi katika maisha yake.
He cultivated the behavior of a praying person.
Alikuwa ni mwaminifu.
He was faithful.
Kila wakati aliomba kwa ajili ya ujazo wa Roho Mtakatifu.
Every time he prayed for the infilling of the Holy Spirit.
Ndio maana nina maneno haya ambayo nataka kusema
That is why I have these words that I want to say.
kutoka Yerusalemu jijini kwa Wayahudi, akiwa na zake ndugu kijana huyu makini, hakuacha yake hamu kutafuta ya adili. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kafika kule Babeli, mezani kukaandikwa chakula chenye fahari cha mfalme Nebukadneza. Hapo akawa makini kutumia kifaacho. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme kamchagua asome chuo kikuu, kajifunza hizo lugha, kaondoa umbumbumbu, maarifa kayapata, kachimba hayo mabuku. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kisha alipohitimu kasimama mbele yake mfalme, kamjaribu kwa maswali kedekede. Danieli akafaulu kwa alama za misonge. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katafsiri ile ndoto lomuumiza mfalme, kafumua lile fumbo long'ata kama nge, kachambua yale mambo ya hakika na milele. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Danieli mwana maombi aliomba kila mara, kweli kapiga magoti, kamimina zake dua, na sasa akasitawi kama baraka za Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Wakasimama waovu wabaya kama shetani, wakatafuta uovu kumpakazia Danieli. Hakuonekana ovu, msafi kama theluji. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yakakimbia kwa mfalme kutunga ile amri, ni kali kama umeme kumnasa Danieli. Bila kujua mfalme kasaini ile amri. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katupwa tundu la simba wakali kama moto, hao wapate kumla yeye kuwa kitoweo. Simba wafyata mikia, wapole kama kondoo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Malaika wake Bwana akafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akang'amua hila za hao waovu, kibao kikageuka humo ndani ya tundu, wao sasa wakatupwa na kubebeshwa aibu. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Simba wakawatafuna na kuwatia mkong'oto, adhabu wakaipata sawa na hayo matendo, adabu wakashikishwa mkong'oto na hicho kifo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akatangaza, Bwana Mungu ndiye hai, apaswa kuabudiwa, kwani ndiye muumbaji, mfalme na mtawala, mwenye mamlaka na mlinzi. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yahitaji ujasiri, yahitaji ujasiri kusimama kwake Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ni ombi langu kwamba
It is my prayer that this afternoon
mchana huu wa leo kwamba tuweze kuwa kama Danieli.
that we should be like Daniel.
Danieli alisimama imara.
Daniel stood firm.
Kila wakati aliazimia kutoa kile kilicho bora.
Every time he determined to give the best.
Danieli alikuwa mwaminifu.
Daniel was faithful.
Alipalilia tabia ya maombi.
He cultivated